Juma Kaseja akiwa na Aishi Salum Manula. Nikakuuliza hapa, inawezekana tukapata Tanzania One mwingine tena. Nimeona Tanzania One yuko na Tanzania One, kitu ambacho ni kizuri. Nikakuuliza kuna uwezekano wa kupata Tanzania One mwingine siku za hivi karibuni akitoka Aishi Manula, unamwona ni nani?
Kidogo itakuwa ngumu kwa sababu magolikipa ambao tunawatazama kama mibadala ya Aishi Manula kwenye national team au mibadala kina Aishi Beno ni magolikipa ambao sasa hivi kwenye timu ambazo wanacheza wanakaa sana bench na huoni namna ambavyo wanaweza akachomoka kirahisi, kwa sababu ukienda golikipa ambaye anaweza kuwa namba moja Tanzania na akacheza kwa ubora kwa muda mrefu ni golikipa ambaye atatoka kwenye hizi timu mbili au tatu, kwa maana atatoka Simba, Yanga au Azam FC. Na kwa bahati mbaya kwenye hizo timu sasa hivi ambao wanashikilia milingoti kwamba kila wiki wanacheza ni magolikipa wa kigeni ambao pia kwa ubora wao ukilinganisha na magolikipa wengine ambao wanakuwa kwenye taifa letu ni ngumu sana kuja kupata nafasi. Aishi sasa hivi hachezi kwenye klabu ya Simba kwa sababu ya majeraha ambayo aliyapata kwa kama muda mrefu bila kucheza. Lakini tayari Aishi Manula hawezi kurudi nyuma tena, yani manake bado umri unasogea. Kwa hiyo miaka mitatu mbele minne, manake hawezi kuwa golikipa tegemezi kama ambavyo tunamtegemea sasa hivi. Kwa hiyo tutategemea magolikipa kina Aboutwalib Mshery, kina Salum ndo waanze kucheza kwenye national team na wawe kwenye viwango bora kama ambavyo tumemwona Aishi Manula na Beno Kakolanya na Juma Kaseja hapo nyuma. Kwa bahati mbaya sasa Aboutwalib Mshery yupo Yanga. Anaenda msimu wa tatu sasa, yuko tu benchi acheze.